Serikali ya Saudi Arabia imetekeleza hukumu ya kunyonga watu 81 ndani ya saa 24 wakiwemo raia 7 wa Yemen na mmoja kutoka Syria kwa kosa la kukutwa na hatia ya kujihusisha na makosa ya ugaidi pamoja na kuwa na imani potofu. Utekelezaji wa hukumu hiyo umevunja rekodi kwa kuwa mauaji ya watu wengi zaidi kwa wakati mmoja katika historia ya nchi hiyo, taarifa ambazo zimethibitishwa na shirika la habari la Saudi Arabia SPA. Idadi kubwa ya mwisho utekelezwaji wa hukumu ya kifo nchini Saudi Arabia ilikuwa ni Januari 2016 ambapo watu 47 walinyongwa hadharani huku wengine 27 wakinyongwa mwaka 2020. Serikali ya Saudi Arabia imekuwa ikikosolewa kutokana na sheria zake kuwakandamizi katika masuala ya siasa na dini na kuminya haki za binadamu, japo serikali hiyo imekuwa ikikanusha tuhuma hizo kwa madai kuwa inalinda usalama kupitia sheria za nchi yake. Shirika hilo la habari linasema kuwa watuhumiwa wote walipewa haki ya kuwa na wanasheria na kwamba walihakikishiwa kutendewa haki katika mashtaka yao chini ya sheria za Saudi Arabia. Mnamo mwaka 2019, serikali iliwanyonga jumla ya raia wake 37, wengi wao wakiwa ni kutoka madhehebu ya Shia kwa madai ya kujihusisha na vitendo vya ugaidi. Taarifa kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ambayo ilinukuliwa na shirika la habari la taifa la SPA inasema watu hao walihukumiwa kwa kosa la kutekeleza mauaji ya wanaume, wanawake na watoto wasiokuwa na hatia pamoja na kushirikiana na makundi ya kigaidi ikiwemo ISIS pamoja na Al-Qaeda. Na nukuu, serikali itaendelea kuchukua hatua kali na haitayumbishwa na msimamo wake kuhusu ugaidi na dhana za kinyonyaji ambazo zinaathiri usalama wa dunia kwa ujumla. Miongoni mwa raia 37 wa Saudi Arabia walionyongwa walikutwa na hatia ya kupanga njama za kutaka kumuua afisa usalama na kushambulia vituo vya polisi pamoja na misafara ya kijeshi. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Hautakiwi kusaini mpaka umalize kupata huduma zote, ndipo utasaini hapa kuthibitisha kuwa huduma zilizojazwa ndizo ulizozipata.
Utanishtukia bure. Na heri ya nusu shari kuliko shari kamili.
Mwanachama, usisaini fomu za matibabu kabla ya kupata huduma. Usiazime au kutumia kadi ya mtu mwingine, ni kosa kisheria.